Niseme ukweli kwamba tuna crisis katika uhuru wa maoni katika taifa hili. Yaani kuna watu wanataka kazi yetu yote iwe ni kusifia rais, kusifia CCM, kusifia nini, yaani uzuzu uzuzu hivi. Yaani wanataka tuwe kama taifa fulani la kusanyiko la mataira ambao hawawezi kuwa critical, kuthink critical, kutizama mambo critical. Kwa hiyo wanachotaka, kuna watu wao wanasema sasa ni wakati wa kusifia, tuanze kusifia tu. Haya, nyamaza tu, nyamaza. Hapana. Yule kijana nimefuatilia mazungumzo yake yote ya TikTok. Yaani ile ndio citizen journalism, yaani ile ndio freedom of expression. Any leader worth a name angefurahi kuwa na vijana kama wale. Yule kijana hatukani, akebei, anakuonyesha daraja hivi hapa, mbunge upo hapo, umesema nini? Nitarajia mbunge wa eneo husika kama ameonyesha daraja, onyesha Hansard ya bunge kwamba nilijadili na kupiga kelele, nilishika shilingi hapa, kwa hiyo shida ni serikali. Lakini unakwenda kumuinda yule kijana. Yule kijana anaonyesha kwamba barabara hazitengenezwi. Baadaye watu kwenda kuangalia ukweli wa zile barabara na kuonyesha kwamba bajeti yake tumetenga au ziko kwenye mpango, shida ni bajeti. Unakwenda kung'oa meno, unakwenda kukata kata yule kijana na mapanga, unakwenda kufunga, unateka ili ukaue. Sasa nataka kujiuliza utaua watu wangapi? Kwanza yule kijana Mwamlima, mimi ni laani kile kitendo alichofanyiwa. Na nimezungumza naye, ametuambia walikuwa na hoji na wakijaribu kutuhusianisha kila kitu anachokifanya yeye na sisi kwamba Mwabukusi sijui labda. Mimi nataka kuambia watu, mimi nazungumza wazi, chochote ninachokuwa nacho huwa sifichi, na niwahakikishie nyinyi vibaka mnaojiita vikosi kazi, nyinyi ni vibaka, siwaogopi. Na sio kwamba siwaogopi naigiza, I will never run away from you. If you have anything, niite, mimi nitakuja tuzungumze. Kama una hoja, kwani muende kuteka vijana alafu mwanze kuwauliza maswali ya Mwabukusi wakati Mwabukusi unamuona? Mimi sijawahi kujificha hata siku moja. Hoja zangu ziko wazi. Yule kijana anapigwa, anaambiwa nani anakusupport kufanya kazi? Baada ya kumu-encourage tukusaidie vipi na mechanism za kutoa taarifa, labda kwamba ukiona daraja la namna hii toa taarifa TANROADS, ukiona hivi fuatilia hivi, na taarifa haijatoka toa hivi. Tunakusanya mabumunda tu, tunajaza, tunaita matask force. Yaani namna ya serikali ni kuwasaidia kijana Mwamlima, bwana, jambo kama hili likitokeza, a good channel ni hii, fanya hivi. Toka baba wa taifa, toka wakati wa baba wa taifa hajawahi kufanya upumbavu wa namna hii unavyotokea enzi za chama kushika hatamu. Sisi tuliokuwa zamani tunafahamu saa 10:15 tulikuwa na kipindi cha Mikingamo. Kipindi cha Mikingamo kilikuwa kinafanya kazi hizi wanazofanya akina Mwamlima, kazi hizi mnazofanya akina Nyikani TV, kufichua maovu. Tulikuwa tukipiga simu zikiandikwa barua na hatua zikichukuliwa. Tunabaki tunasifia watu, huyu kafanya zaidi haijawahi kutokea Ikulu, wakati there is nothing which is going on. Nchi imeparalyze na kuparalyze huku, ndio maana unaona hatua za kipumbavu hata kwenye vitu vinavyowasaidia. Unapokuwa kiongozi, usidhibiti zile taarifa mbadala ambazo hazina athari kwa nchi, ndio zinazokusaidia kukupa kioo kwenye zile habari zingine zinazokuwa screened. Kwa sababu ukienda TBC siku hizi haina habari, ITV hivi, Azam hivi, Channel 10 hivi. Sasa huku kwenye citizen journalism ndiko unakopata maziwa yasiyogushiwa, ndiko unakopata feelings za wananchi, ndiko unakojua nini kinachoendelea kule chini. Kwa hiyo hautakiwi kupanic na kutesa watu. Nimekaa na huyu kijana, nimemsikiliza, nimejisikia vibaya sana. Ameumizwa mwili mzima, ametolewa Mbeya mpaka Igunga. Wewe unafikiri nani mtu binafsi atakusafirisha mpaka Igunga kwenda kukutesa?
Anasema alichukuliwaje na alifikaje?
Walikuja kwa siku tatu wakijidai wanatafuta gari, wanatafuta kununua gari, wanatafuta kufanya nini, wakakaa naye. Na kwa sababu uchanga ule wa kujua maisha ya mwanaharakati hakujua, wakamteka wakaondoka naye, wakamvisha. Mara ya tatu alivyokwenda wakamvisha, wakamteka, wakaondoka naye kupitia gari lao. Na anazungumza kabisa, walikuwa wanamuweka kwenye vituo vya polisi ambavyo viko karibu na station za treni.
Sasa kama ziko kwenye viteshi, vituo au karibu na vituo vya gari moshi, nani mwingine anamiliki lockups katika nchi hii? Kuna chama cha siasa kinamiliki lockup?
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.